Bwana asifiwe. Majina yangu ni Wanyeki John. Mimi ni mzee, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimesamehewa dhambi na ninashukuru Mungu kwa nafasi kama hii ambayo amenipatia ili nikaweze kunena ujumbe wa habari hii njema ya wokovu wakati kama huu ambapo ni wakati wa giza, ambapo dunia yote iko katika hali ya utatanishi na watu wasijue waelekee upande gani. Na nashukuru Mungu kwa sababu siku ya leo mtazamaji na msikilizaji uko na nafasi ya kusikia neno la Bwana, kwa kuwa Biblia inasema ya kwamba mambo mengine yote itapita, lakini neno la Bwana peke yake litasimama. Na basi kwa muda mchache ambao nitakuwa nao, ninataka kunena neno la Bwana, na ujumbe nilio nao siku ya leo ni kuhusu njaa, na nitanena kuhusu njaa, vile njaa inafanya na matukio ya njaa, na baadaye tutaweza kuona ni Biblia inaongeaje mambo ya njaa na tutabarikiwa. Ninahudumu na kanisa letu la Full Gospel pande za Kajiado, katika town ama mtaa wa Bissil, na unaponisikiliza utabarikiwa. Wacha tugawane neno la Bwana na ili tupate kujua Bwana anasemaje nyakati hizi za kumalizia. Ninapenda tuone neno ambalo limeandikika katika kitabu cha Mwanzo. Kitabu ni cha Mwanzo. Tutasoma aya yake ni ya 25 na tutasoma tu mistari michache alafu tutaweza kuendelea. In the book of Genesis chapter number 25 tutaanzia mstari wa 29, tutaenda through 32. Tutaona mtu mmoja hapa ambaye alipata njaa na kuna mambo aliyafanya baada ya kupata njaa. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo 25 mstari wa 29, Yakobo akapika chakula cha dengu. Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimuita jina lake Edomu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama mimi karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Tufikishe tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona huyu mtu wa Mungu alipata njaa. Tunajua habari ya hawa wapendwa wawili, Yakobo na Esau. Biblia inasema ya kwamba Esau maisha yake ilikuwa ya mawindo, alitoka na kwenda kuwinda, na Yakobo alikaa nyumbani na alifanya ukulima nyumbani. Na Biblia inasema ya kwamba Esau akatoka na akaenda mawindoni, na haijaelezea alikaa muda gani, na nilikuwa nafikiri jinsi alivyokuwa anaelezea kuhusu njaa aliyokuwa nayo, nikaona huenda kana kwamba sio njaa ya siku moja, labda alienda siku mbili tatu mawindoni. Wale ambao wamefaulu kuwinda, mnaweza enda mnapowinda mukibize wanyama na wawapeleke mbali na hata msahau kurudi nyumbani. Na kwa hivyo labda Esau aliondoka na labda siku moja mbili akawa ametoka, hajarudi nyumbani. Na wakati alirudi akakuta ndugu yake ameandaa chakula cha dengu, na Biblia inasema ya kwamba Esau anaonea njaa sana chakula kile, na anamuomba ndugu yake, nipe chakula kwa kuwa ninazimia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nilipokuwa nikitazama mambo ya njaa, nikaona kuna njaa iko na makali ambayo ina uzito, ina kuelekea hata kuzimia, inaelekea hata kukufa. Ukiendelea kusoma verse hiyo ya 32 unasikia Esau akisema wakati Yakobo alimwambia ya kwamba siwezi kukupatia chakula hiki mpaka kwanza ukubali kusarenda uzaliwa wako wa kwanza kwangu. Anamwambia itanifaa nini hiyo kuwa mzaliwa wa kwanza na ninakufa? Bwana asifiwe. Na nikaona njaa wakati ina makali yake inaweza kukuelekeza hata kumake ama kufanya maamuzi ambayo hungefikiri. Bwana Yesu asifiwe. Na tunamuona huyu Esau ameuza uzaliwa wa kwanza bila kujali, kwa sababu njaa imemsonga. Na hata wewe mpendwa, labda tunakaa kumlaumu Esau kwa sababu ya kuuza uzaliwa wake wa kwanza kwa sababu ya njaa. Lakini hata wewe labda kuna siku umewahi kuwa na njaa, na labda hata harufu ya chakula inakufanya ufikirie kufanya mambo mengi sana kwa sababu njaa imekusonga. Na nilipokuwa nikiangalia mambo ya njaa, ninaona njaa wakati mwingine hata haina aibu. Wakati njaa sasa imekushika na imefika makali yake imekuwa makali, sasa haufichi tena, unaweza fanya chochote bila aibu. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipokuwa nikiendelea kuona, nikaona njaa inaweza kukuelekeza hata mahali ambapo haugefikiri, maana imekithiri. Lakini Bwana, wakati nilikuwa naona mambo ya njaa, nikaona njaa ijapokuwa inaweza kuwa kali, inaweza kuwa iko at its climax, iko katika kilele chake, mwisho wa njaa hufika. Haleluya! Njaa hufika mwisho wake. Sio hauwezi enda mpaka uangamie. Njaa ina mwisho wake, na wakati njaa inafika mwisho, unasahau ya kwamba ulikuwa na njaa. Wakati utapata shibe na upate chakula ukule, unasahau ulikuwa na njaa. Kwa hivyo njaa ina mwisho wake, na mwisho wa njaa, wakati umeshiba, ndio unaanza kujiuliza, na ni nini hiyo ilikuwa imenisonga namna ile. Bwana tusaidie. Ninataka tuone watu wengine ambao walipata njaa, na tutaona neno lingine ambalo limeandikika katika in the book of Genesis chapter number 47. Wacha tusome sehemu chache kwa sababu ya masaa. Tusome verse 13. Biblia inasema wala hapakuwa na chakula katika nchi yote, kwa kuwa njaa ilikuwa nzito sana, hata nchi ya Misri na nchi ya Kanaani zikataabika kwa sababu ya njaa. Tunaweza ruka tusome verse 18. Biblia inasema, na mwaka ule ulipokwisha, wakamjia mwaka wa pili, wakamwambia, hatumfichi bwana wetu ya kwamba fedha zetu zimekwisha na makundi ya wanyama ni mali ya bwana wetu. Hakikusalia kitu mbele ya bwana wetu ila miili yetu na nchi zetu. Verse 19. Kwa nini tufe mbele ya macho yako sisi na nchi yetu? Utununue sisi na nchi yetu kwa chakula, na sisi na nchi zetu tutakuwa watumwa wa Farao. Kisha utupe mbegu tuishi wala tusife. Tufikishe tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Habari hii tunaijua ni baada ya Yusufu akiwa pale Misri na akanena na mfalme Farao na akamwambia mambo yatakayotukia alipokuwa kwa ndoto, na kutakuwa na miaka 7 ya shibe na pia kutakuwa na miaka 7 ya njaa. Na mambo hayo yalitimia wakati wake ulipofika. Na miaka ya shibe ilipoisha, miaka ya njaa ikaanza, na kukakuwa na njaa kubwa kama vile neno la Bwana limetuambia katika nchi ya Misri na hata nchi ya Kanani. Tunajua habari hiyo. Na wakati nilipokuwa nikisoma mambo haya nikaona njaa iliwa affect hata watu wa Misri ambao walikuwa wametabiriwa wahifadhi chakula chao. Ingawaje walifaulu kuhifadhi, wengine labda kwa miaka ya kwanza miwili mitatu walikuwa na chakula wakati ule wa njaa na ukame, bado walikuwa na chakula, lakini baadaye chakula chao kilipungua na finally kikaisha. Na mahali tumesoma Biblia inasema ya kwamba njaa ikawa imekuwa kali na nchi yote ikawa iko na njaa, na watu wa Misri wakamwendea Yusufu na wakamwambia ya kwamba wauzie chakula, na wakapeleka pesa walizokuwa nazo na wakanunua chakula. Biblia inasema baada ya mwaka huo uliopita wakarudi tena na wakamwambia, sasa hatuna pesa na bado njaa inaendelea, tufanye nini? Yusufu akawaambia, leteni mifugo yenu niwabadilishie na chakula. Na wakapeleka mifugo yao wakabadilisha na chakula. Na baadaye Biblia inasema baada ya mwaka huo pia wakarudi kwake wakasema, sasa pesa zetu zimeisha na mifugo yetu imeisha na bado njaa inaendelea, tufanye nini? Na hapo wakamwambia, sasa sisi tumebaki sisi na mashamba yetu. Na walipoenda kwake wakamwambia, sasa tunataka ufanye hivi, uchukue mashamba yetu na pia sisi utununue pamoja, tuwe watumwa wa Farao, kwa sababu inatufaidi nini tuwe na mashamba ambayo haina kitu inalete na sisi tuko lakini tunaelekea kukufa. Si utununue sisi wote tuwe watumwa. Na ukiteremka unaona ya kwamba Biblia inasema ya kwamba Yusufu akanunulia Farao nchi yote kwa sababu ya njaa iliyokuweko. Wakati njaa imekuwa kali, kuna maamuzi yanafanyika ambayo huenda ikaonekana ni makali sana, lakini haina choice, lazima iendee. Biblia ukisoma, ukiendelea kusoma inasema, ukimalizia hapo inasema ati ya kwamba Yusufu akanunulia watu wa Misri na mashamba yao hadi sasa. Sijui Biblia ikisema hadi sasa ni wakati gani huo wa Biblia ilikuwa inasema, lakini inasema hadi sasa ya kwamba watu wa Misri walikuwa Ni mali ya Farao. Walikuwa ni watumwa wa Farao na mashamba yao ilikuwa ya Farao. Na hata kuna sheria ziliwekwa wakati wowote ambao wanatoa vitu zao wakivuna, kuna sehemu wanapeleka kwa serikali, maana hiyo si mali yao. Na wakati nilipokuwa nikifikiri mambo ya njaa, nikaona njaa inaweza kukuelekeza mahali ambapo hata hujafikiria, mahali ambapo hata haingeingia picha hiyo katika maisha yako. Biblia inasema ya kwamba watu wa Misri walisema, kwa nini tukufe na ilhali sisi tuko na mashamba yetu iko, lakini haitufaidi, haina kitu inalete, heri tuwe watumwa. Kwa hivyo njaa inaweza kukufanya hata mtumwa milele. Bwana asifiwe. Kwa hivyo njaa ni kitu hatari, na wakati inapokuja ni hatari. Na hata nilipokuwa nikifikiri mambo ya njaa, nikaangalia hata wakati kama huu ambapo kuna sehemu ambazo zimefungwa, hauwezi zi access. Kuna watu wanaumia, na nikawa nikimwambia Bwana atusaidie. Kama kuna familia unayeweza kujua ya kwamba inaumia, ni vizuri wewe kama uko na uwezo, tafadhali jaribu kufanya jambo kuwasaidia hao, maana njaa ni hatari, inaweza lete aibu, inaweza lete madhara wakati imekuwa kali. Haleluya. Ninaona watu wengine ambao walipata njaa. Tutasoma neno lingine, the book of Second Kings, Wafalme wa Pili 6. Tutasoma tu mistari michache. Tutaanza mstari wa 24 na nitasoma. Biblia inasema, ikawa baada ya hayo Ben-Hadadi mfalme wa Shamu akakusanya majeshi yake yote, akakwea akauhusuru Samaria. 25, njaa ikawa kuu huko Samaria, na tazama, okay, verse 25, njaa ikawa kuu huko Samaria, na tazama, wakauhusuru hata kichwa cha punda kikapata kuuzwa kwa vipande 80 vya fedha, na kibaba cha mavi ya njiwa kwa vipande 5 vya fedha. Verse 26, ikawa mfalme wa Israeli alipokuwa akipita ukutani, mwanamke mmoja akamuita akisema, unisaidie bwana wangu mfalme. Verse 27, akasema, Bwana asipokusaidia nitakusaidiaje mimi? Ya sakafuni au ya shinikizoni? Mfalme akamwambia, una nini? Akajibu, mwanamke huyu aliniambia, mtoe mtoto wako tumle leo na mtoto wangu tumle kesho. Basi tukamtokoza mtoto wangu tukamla. Nikamwambia siku ya pili, mtoe mtoto wako tumle, naye amemficha mtoto wake. Haleluya. Wacha tutufikishe hapo. Ninaona hapa ni mahali pengine ambapo njaa ilikuwa iko kali zaidi, na hii njaa ilisababishwa na mfalme mmoja ambaye alitaka kuteka Samaria, na tunamfahamu kama Ben-Hadadi. Alikuwa mfalme wa Syria, na alipokuwa anataka kuiteka Samaria na kuifanya watumwa wake, Biblia inasema alikuja na akazingira Samaria, kukawa hakuna kutoka, hakuna kuingia, kama vile kulivyo hata nchi nyingi nyakati hizi za coronavirus. Kuna mahali huwezi enda, huwezi toka nje. Na hivi ndivyo kulivyokuwa huku Samaria. Hakuna kutoka. Na Biblia inasema ya kwamba Muda huo ukawa umesongeshwa sana. Wale jeshi la mfalme Ben-Hadadi likawa limezingira mji ule, likawa limekaa pale halisongi. Wao wanaletewa chakula chao, wanaletewa vifaa vyao, wanakaa pale hawatoki. Wamelinda malango yote ya Samaria, hakuna uwezo wa kutoka. Na kwa hivyo Wasamaria walikuwa na chakula chao na walikuwa wamehifadhi, lakini kwa sababu muda wa kuzingirwa ukakuwa umerefuka sana, njaa ikaanza. Na Biblia inasema njaa ikakuwa kali katika mahali pale Samaria. Na nilikuwa ninaona ya kwamba tukiangalia hata katika wakati huu kuko na lockdown sehemu nyingi, lakini ukisikiza watu unasikia mtu ametoka pande ya kaunti fulani na anaweza kupenya hata katika kaunti ambazo zimelokiwa, na ukimuuliza alifanyaje, anasema alitumia panya route na akaweza kuenda. Lakini hapa hakukuwa na njia yeyote ya kutoka, kwa sababu kulikuwa na jeshi kuu. Na ukisoma mambo ya huyu mfalme Ben-Hadadi hapo mbele unasikia ni mfalme aliyokuwa na nguvu sana, na jeshi lake lilikuwa na uwezo mwingi sana, na kwa hivyo hakuna jinsi Wasamaria wangeweza kutoka. Kwa hivyo walikaa kutumaini ambacho walikuwa nacho ndani, na wakati kiliisha, Biblia inasema njaa ikakuwa kali sana. Na wakati njaa ilikithiri, kukakuwa ya kwamba watu wakawa na njaa nyingi. Hadi mahali tumesoma tunaona walifika kiwango cha kukula wenzao. Na katika historia ambayo nimejua hiyo ndio jambo la kwanza nimenote ya kwamba mtu anaweza kula mwenzake. Ikafika nafasi ya kwamba wakakuwa wanakula, wakaagana wa mama hawa ya kwamba tukule mtoto wangu leo na kesho tukule wako, ili at least tuweze kusoga soga, maisha yetu iweze kusoga soga, wasimamishe maisha ya watoto, at least maisha yao isoge kidogo. Hivyo ndivyo njaa inavyoweza fanya. Makali ya njaa iko namna hivyo. Inaweza hata simamisha maisha ya wengine ili wewe uweze kusongesha maisha yako kidogo. Bwana tusaidie sana. Na ikawa hivyo ndivyo kulifanyika. Wakawa tayari washamchinja mtoto mmoja, washamkula, na sasa mtoto wa pili ndio alikuwa achinjwe. Lakini Mungu akaijia Samaria na akaiokoa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ingawaje njaa inaweza kuwa kali sana, kunaye matumaini kwa wale ambao wanaye Mungu wao, kwa sababu yeye huajilia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaona ya kwamba wakati njaa imeenda iko na consequences nyingi sana. Inaweza kuelekeza pande hii ambao hungefikiri, inaweza kuelekeza pande hii ambayo hungewaza, inaweza kukufanyia maamuzi ambayo hungefikiria. Na wakati nilipokuwa nikifikiri na Bwana akawa akinenea kuhusu njaa, akaniambia ya kwamba wakati hiyo njaa ambayo imekuwa kali, njaa hiyo kama inaweza geuzwa, inaweza kuwa njaa nzuri sana. Na nikasoma neno ambalo limeandika katika kitabu cha Mathayo, na hapo ndipo ujumbe wangu ulio, ambayo ni Mathayo chapter number 5 verse 6 peke yake. Biblia inasema ya kwamba heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Haleluya. Basi nikawa Bwana ananiambia ya kwamba njaa hii ambayo iko na makali yake na ambaye inaweza fanya mambo ambayo ni makuu na maamuzi ambayo hata mtu hawezi fikiria, ikielekezwa kwangu inaweza kuwa nzuri. Watu wakiamua kunitafuta, njaa hiyo iwaingie, ifike kilele chake cha kunipenda na kunitafuta, kutafuta haki. Biblia inasema heri hao watu. Haleluya. Heri hiyo njaa ya kunitafuta ingekuwa imefika kilele chake. Na nilipokuwa nikiwaza, nikaona ya kwamba watu hata wakati huu wamejawa na njaa, wako na njaa mingi sana. Kama 2 weeks ago nilijaribu kuangalia watu walikuwa na goja speech ya president kama atafungua. Na nilipokuwa nikisikia maoni ya watu kwa sababu gani walikuwa wanafanya, walikuwa na goja kwa hamu sana kufunguliwe. Unasikia watu wengine wanasema mimi nimekaa sijaweza hata kuingia kwa baa kwa sababu kulifungwa. Wengine wanasema sijaweza kuwatembelea marafiki wangu, sijaweza kuenda katika meeting places, mahali ambapo huwa tunakutana. Na nikaona ya kwamba sasa kama hiyo njaa ambayo watu walikuwa nayo, wanauliza tutafunguliwa lini ili tuweze kwenda. Wengine walikuwa nasema mimi leo nitalala mahali fulani, mimi leo nitafika mahali fulani, kwa sababu njaa imewasonga, njaa imewasonga, njaa imekuwa mingi, kiu imekuwa mingi. Na nikawa nikiomba Mungu atusaidie ya kwamba hii njaa tuigeuze na tuwe sasa tuko na njaa na kiu ya kutafuta mapenzi ya Mungu, ya kutafuta Bwana anataka nini, ya kutenda mambo yaliyo mazuri, mambo yaliyo mema. Njaa hiyo ikigeuzwa inaweza lete mambo mazuri zaidi, inaweza lete mabadiliko makubwa. Biblia inasema wale ambao watakuwa na njaa hiyo watashibishwa. Na katika kitabu cha Yohana mstari wa 4, chapter number 4, ukisoma hapo chini unaona wakati Yesu alikutana na mwanamke Msamaria, alimwambia ya kwamba yule ambayo atakunywa maji haya hataona kiu tena. Kwa hivyo wale ambao wamepata njaa na wamepata kiu, alafu wamtafute Mungu, wakipata kile ambacho Mungu atawapatia, hawatapata kiu tena, hawatahangaika. Hata wakati kama huu hawataweza kuhangaika. Nikaona ya kwamba, ndugu mpendwa, kama unaweza pata kiu ya kumtafuta Mungu, ya kulitafuta neno hili la Mungu, ambalo Biblia inasema ya kwamba hili peke yake ndio tu litasimama baada ya mambo yote, ndio litaweza kusimama. Ukiweza kulipata, kiu zingine zote, njaa ingine yote inaweza simama, na wewe upate nguvu ya kuendelea. Njaa ambazo zinaweza fanya ufanye maamuzi ambayo unaweza regret maisha yote, zinaweza fika mwisho. Na nikawa nikimwambia Bwana alisaidie kanisa nyakati hizi za kumalizia, ikuwe na njaa na kiu ya kumtafuta, njaa na kiu ya haki, njaa na kiu ya kumpenda Bwana, njaa na kiu ya kujua Bwana anataka nini. Wakati kama huu ambapo imeenda muda mrefu hatujafaulu kwenda katika nyumba zetu za ibada, watu wengine wamezimia, wako chini kwa sababu njaa yao na kiu ya kumtafuta Mungu ilipungua, haiko tena. Na sasa ile njaa imewashika ni ya biashara. Tutafunguliwa lini tufanye biashara zetu kama ilivyokuwa? Tutafunguliwa lini tuweze kwenda sehemu tulivyozoea kwenda? Hata Jumapili tulikuwa na kamweredo tulikuwa tunaenda, itafunguliwa lini?
Na mambo hayo ndio inawakera, ndio inawasonga, ndio njaa yao kwa wakati huu. Wanauliza kutafunguliwa lini? Kutaachiliwa lini? Lakini Bwana akawa akinisaidia. Heri wapendwa, tukuwe na njaa na kiu ya kumtafuta Mungu, kumpenda Bwana, kutafuta mapenzi yake, kutafuta jinsi ya kutenda mambo mema. Na wakati tutafika kiwango hicho, kuna matunda mengi ambayo tutayaona. Biblia inasema mwanamke Msamaria alipoyaoja yale maji hakukawia tena, alirudi, alienda mjini, aliingia Samaria na kuanza kuambia watu, njooni mumuone mtu huyu ambaye anajua mambo yangu. Akaanza kuwahubiria watu wakuje wamuoje Yesu, maana alishiba, alikunywa maji, kiu aliyokuwa nayo ikaisha, akapata kiu ingine ya kumpenda Mungu, kiu ya kumtafuta, na akaanza kuambia watu jinsi Yesu alivyo. Na hiyo ndio inavaa watu ambao sasa wamemuoja Yesu, watu ambao wamemkula Yesu, wanapenda kufikiri mambo yake. Hata wakati kama huu hawajali, kwa sababu macho yao kuna mahali yanatazama, kuna mahali yanaelekea. Hata wakati huu ambapo kunaonekana giza kuu, wao wako na uwezo wa kuona beyond giza ile, wako na uwezo wa kuona hata mwangaza ulio mbele ya giza. Haleluya! Na wapendwa, ni vizuri tumuonje huyu Yesu, tumtafute, tuwe na kiu yake, tuwe na njaa yake, tuwe na njaa ya kutafuta haki, kutafuta mapenzi yake. Na hapo tutakapofika hapo, wapendwa, tutakuwa tuko sawa na tutakuwa tumeelekea mahali Bwana Yesu angependa tuwafikie. Bwana wabariki sana na watende mema.